Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyidi waladi Adnan wa ala alihi wa sahabatihi ulil hikmati wal bayan. Amma ba'd. Leo nawaletea somo ambalo naanza kwa kuuliza swali. Swali langu linauliza hivi: wewe ambaye umeoa na wewe ambaye umeolewa, umeingia katika ndoa kupitia mlango gani? Unajiuliza maswali, sasa SunguSungu anatuletea kitu kipya. Kwenye ndoa kuna mlango wa kuingilia? Naam, kuna milango. Mimi nimeoa na wewe ambaye umeolewa na wewe ambaye umeoa na nyinyi mliolewa, tumeingia katika ndoa kupitia mlango gani? Milango ya kuingilia kwenye ndoa iko miwili. Ndoa ni nyumba. Ndoa ni nyumba. Na ukitaka kuingia kuna milango miwili ya kuingia. Kuna mlango unaitwa hisia na kuna mlango unaitwa khulasia. Kuna mlango unaitwa hisia na kuna mlango unaitwa uhalisia. Sasa mimi na wewe tumeingia kwenye ndoa kupitia mlango gani? Tumeingia kupitia mlango wa hisia au tumeingia kupitia mlango wa uhalisia? Naona bado unakuna kichwa kutaka kujua huu mlango wa hisia ni mlango gani na mlango wa uhalisia ni mlango gani. Nitataja alama kuu tano. Ziko alama nyingine, lakini hizi tano ni alama kubwa. Ni alama kubwa. Hizi alama kama ulikuwa nazo wakati unataka kuoa au wakati unataka kuolewa, utakuwa umeingia kwenye ndoa kwa uhalisia. Na kama alama hizi huna, hukuwa nazo wakati unaoa au wakati unaolewa, utakuwa umeingia kwenye ndoa kwa mlango wa hisia. Alama ya kwanza. Alama ya kwanza, almushawaratu wal istikhara. Almushawaratu wal istikhara. Ulipotaka kuoa au ulipotaka kuolewa, ulifanya istikhara? Uliswali rakaa mbili za istikhara? Au uliwashauri watu sahihi ambao wanamjua huyo mumeo au wanaomjua huyo mkeo? Ulifanya utafiti, ulifanya ushauri? Watu wengi tunaoa bila kushauri. Umekutana tu na mwanaume kwenye basi, umekutana na mwanamke kwenye basi, mmepeana namba za simu, tayari mambo yanaanza, mnaanza kuoana. Matokeo yake unamkuta yule muoa ni mchawi kupindukia au ni jambazi, umeolewa jambazi. Mtume sallallahu alayhi anasema ma khaba man istashara wa ma nadima man istakhara. Mtume sallallahu anasema hakupata utupu, hakupata tupu, manake hakukosa mtu ambaye ameomba ushauri kwanza kabla jambo lake, na wala hakupata majuto, hakujuta mtu ambaye amemtaka ushauri Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ambaye anafanya ushauri na akataka afanye istikhara, huyu amepata ile kuoa kwa uhalisia. Kwa hiyo ukikosa kufanya ushauri utakuwa umeoa kwa hisia. Mwanamke mmoja alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi nataka niolewe na fulani, akamtaja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, huyo jamaa huyo huwa hawekagi kiboko chini. Maana yake nini? Utachezea viboko wewe kila siku kila uchao. Yaani ni mpigaji sana, anachapa mno. Huyo mama akaacha, akamwendea tena akasema, nimepata mchumba mwingine.
Fulani. Mtume sallallahu alayhi akaambia huyo naye huyo ni bakhili, huyo hajui kutunza, hajui kulea. Maana ni kwamba utakuwa unakula sukuma wiki wewe, na utapika vitumbua wewe mwenyewe, ujilishe mwenyewe, ujivishe mwenyewe. Kwa hiyo dalili ya kwanza ya mtu ambaye ameingia kwenye ndoa kwa uhalisia na hakuingia kwa hisia ni almushawaratu wal istikhara. Hiyo dalili ya kwanza. Dalili ya pili, huyo mtu ambaye amekuoa wewe au mtu mwanamke ambaye umemuoa ni khamsu salawati, ni mtu ambaye anasali sala tano inavyotakiwa, ni mtu ambaye anasali sala tano inavyotakiwa. Manake ni lazima uolewe au lazima uoe na mtu ambaye anaswali. Kwa nini? Kwa sababu as-salatu imaduddin, swala ndiyo nguzo kubwa ya dini. Faman aqamaha faqad aqama din, atakayesimamisha sala huyo kasimamisha dini. Waman tarakaha faqad hadama din, akiacha mtu kuswali anakuwa amevunja dini. Sasa wewe unaolewaje na mtu ambaye anavunja dini? Au wewe unamuoaje mwanamke ambaye anavunja dini? Unaweza kusema sasa SunguSungu nimemsilimisha akasilimu. Kama umemsilimisha ni kheri pia, ni jambo kubwa umefanya. Hatua zinazofuata sasa mfundishe ajue kusali. Kwa hiyo mtu anayekuoa au unayetaka kumuoa lazima awe khamsu salawati, awe na swala tano. Na sala zitakusaidia wewe mwanamke uliolewa, na zitakusaidia wewe mwanaume uliooa. Sala zitakusaidia wewe kutokumchunga mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala huwa inamziwia mtu na madhambi. Kwa hiyo mtu akiwa anasali, ile sala yenyewe tu itamziwia mapicha ya ovyo ovyo, message za ovyo ovyo, atakuwa, kwa sababu swala ina kanuni ya kufanya kazi. Na tukiwa hai na salama, madarasa yanakuja, tutazungumzia majina ya swala, majina ya swala. Swala ina majina mengi, sio swala swala swala, ina majina mengi. Tutazungumzia majina ya swala kuonyesha umuhimu wa swala ukoje. Kwa hiyo ulifanya ushauri, ukafanya istikhara, umemuoa mwanamke ambaye anasali au mwanaume ambaye anasali, umepata sifa mbili za mtu ambaye alioa kwa uhalisia na haukuoa kwa hisia. Sifa ya tatu, sahibul haya au sahibatul haya. Huyo unayemuoa ana haya, ana aibu, au umeenda kuchukua tu mtu ni mtu? Na leo kumekuwa kuna matatizo makubwa sana. Mwanamke ambaye bado hajaolewa na mwanaume bado hajaoa, umefanyikana uchumba tu, wametoleana mahari, eti wanapelekwa kwenye hall, alafu anamwambia mwanamke, mtambulishe mme wako mtarajiwa. Anakaa anamtambulisha, huyu bwana namwamini, nimemzoea. Umemzoea wapi? Ulimzoea lini? Unamsifia, alafu baadaye wanakumbatiana, alafu na watu wanasema mnapigaje vigelegele kwa watu ambao si halali kugusana? Mnapigaje vigelegele? Hao watu hawana aibu, na nyie mlioshangilia pia hamna aibu. Ni lazima mtu awe na haya. Na kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam asema alhayau minal iman? Haya ni miongoni mwa daraja za imani. Haya ni miongoni mwa daraja za imani. Na akasema wala yati ila bi khair, na mtu hawezi kupata haya isipokuwa huyo mtu ana khairi. Kwa hiyo kama ulikurupuka, mwanamke ana haya, soma kisa cha Nabiiullah Musa alayhi salam na yule mtoto wa Shuaib aliyekuja kumwita. Alikuja, Qur'ani inasema tamshi alal istihyai, alikuwa anatembea kwa haya, na akafika akamwambia inna abi yad'uka, baba yangu anakuita ili akulipe vile ulivyotufanyia wewe. Angalia jinsi ilivyokuwa, mwanamke anakuja na haya. Sasa sio mwanamke tu macho pururu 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 kwa wanaume ovyo ovyo, alafu wewe unatiwa ndani. Hapana. Wala mwanaume yuko puru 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 ndio mume wako. Hapana. Utakuwa umeingia kwenye ndoa kupitia mlango wa hisia na haukuingia kupitia mlango wa hisia. Kwa hiyo sifa ya kwanza kushauri, au kufanya istikhara. Sifa ya pili, mtu awe na swala tano. Sifa ya tatu, awe na haya. Sifa ya nne ngumu hii. Sifa ya nne ngumu ni sifa gani? Qiraatul Quran au qari'ul Quran. Huyo mtu aliyokuoa wewe mama, huyo mwanaume aliyokuoa wewe, yumo kwenye Uislamu miaka na mikaka, anajua kusoma Qurani? Anajua kusoma Qurani huyo? Na huyo mama uliomuoa wewe, ndugu yangu unanisikiliza, kaka yangu, baba yangu, mkubwa wangu, huyo mke wako anajua kusoma Qurani? Mtihani wallahi, tunakwenda tunachukua tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, mtu ambaye kwenye kifua chake hajahifadhi Qur'ani, mtu ambaye kwenye kifua chake hajahifadhi Qur'ani, huyo ni sawasawa na nyumba pagala, ni sawasawa na nyumba gofu. Sasa kama mtu ambaye anajua Qur'ani lakini hajahifadhi Qur'ani ni nyumba gofu, huyo ambaye hajui kabisa Qur'ani atakuwaje? Atakuwaje hukumu yake? Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu ambaye hana kifuani Qur'ani aliyohifadhi angalau sura 3, 4, 5, 6, 7, hakuna, anajua kusoma Qur'ani lakini hajahifadhi, huyo ni sawasawa na nyumba pagala, ni sawasawa na nyumba gofu huyo. Je, ambaye hajui kusoma Qur'ani kabisa yukoje? Haya, unamuoa mwanamke ambaye hajui kusoma Qur'ani, unategemea mtoto wako mwalimu wake wa kwanza kufundisha Qur'ani atakuwa nani? Unaolewa na mwanaume ambaye hajui kusoma Qur'ani. Haya, mtoto wako atakianza kumwambia sema alif, alif, sema alif, sema alif, sema rabbana atina fi dunya hasana, sema, hajui. Na mtoto baada ya kuwa anajua mkono wa kulia huu, baba huyu, mama huyu, akajua tofauti mkono wa kushoto wa kulia, baba ni huyu, mama ni huyu, jina lako nani, fulani, anatakiwa afundishwe aya iliyomo katika suratul Isra. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakun lahu sahiba fil mulki, mpaka mwisho. Afundishwe hiyo aya. Sasa atafundishwa na nani mtoto mdogo huyo ambaye hajaanza kwenda madrasa na nyinyi hamjui kusoma Qur'ani? Kwa hiyo mmechukuana chukuana tu Waislamu wa majina mkaoana, mmeingia kwenye ndoa kwa hisia, hamjaingia kwa ikhlas, kwa khulasia, kwa ikhlas. Sifa ya tano ziko nyingi, lakini sifa ya tano libasun halal, libasul khair, kuvaa mavazi ya kheri, kuvaa mavazi ya kheri. Sio unamchukua mwanamke ambaye anapita barabarani amevaa sidilia, lakini pamoja na kwamba kaivaa kaivua. Yaani kuna wanawake huwa kavaa sidilia, wakati huo kavaa sidilia anakuwa kaivua kwa wakati huo. Mtu anaweza kusema SunguSungu inakuwaje avae aivue? Ndiyo, sidilia ni nguo ya kufunika maziwa, ndiyo maana yake. Sasa yeye kavaa sidilia mchinjo, maziwa yako juu, yani kabusti. Huyu mwanamke hajavaa halali. Huyu mwanamke ambaye yeye mwenyewe hauonei wivu mwili wake, hauonei wivu mwili wake, anaweza akautunza kwa mwanaume mwingine asiyekuwa wewe? Anaweza? Huyu mwanamume ambaye kazi yake ni kuvaa vipensi, anatembea na vipensi barabarani, huyu anaweza kuutunza mwili wake kwa mwanamke mwingine asiyekuwa wewe? Kuvaa. Na katika vitu ambavyo vinamtofautisha kati ya binadamu na mnyama ni kuvaa. Binadamu ameumbwa hivyo, mnyama kaumbwa hivyo na manyoya na nini, habadili. Lakini wewe binadamu haukuumbwa hivyo. Mwenyezi Mungu ametupa libasu takwa na libasu risha, mavazi ya mapambo, mavazi ya michezo, mavazi ya kukaa na mkeo ndani, na kuna mavazi yale ya takwa ya uchamungu. Sasa huyu hajavaa vazi la takwa, atakuwa ni mke wa namna gani? Au atakuwa ni mume wa namna gani? Kwa hiyo kwenye ndoa watu wengi tunaingia kupitia mlango wa hisia na hatuingii mlango wa uhalisia, mlango wa khulasia. Na haya sasa unayapata wapi? Yanapatikana kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pande zote, upande wa mwanamke na upande wa mwanamume.
Upande wa mwanamke, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tunkahu almar'atu li arba, mwanamke anaolewa kwa moja kati ya sifa nne. Akasema anaolewa kwa uzuri wake, ataolewa kwa mali yake, ataolewa kwa nasabu yake, na ataolewa kwa dini yake. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe pamoja na kutaja hizi sifa nne hizi akasema fadhfari bidhati dini, chagua mwanamke mwenye nini? Mwenye dini. Sasa mwanamke mwenye dini anaingia kwenye ndoa bila kufanya istikhara au ushauri. Mwanamke mwenye dini hana sala, mwanamke mwenye dini hajui kusoma Qur'an, mwanamke mwenye dini hana haya, mwanamke mwenye dini havai vizuri. Mwenye dini gani sasa huyu? Na upande wa mwanaume Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema idha jaakum man tardauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akija kuposa kwenu mwanaume ambaye mnaridhika na tabia yake na dini yake, muozesheni. Sasa huyu mwanamume hafanyi ushauri wala kunani wakati wa kuoa. Huyu mwanamume hasali, huyu mwanamume hana haya, huyu mwanamume hasomi Qur'ani, huyu mwanaume hafai vizuri. Ana dini gani ya kuridhisha wewe kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo kuyaacha mafundisho haya, tunakuwa tunaingia katika ndoa kwa hisia na hatuingii kwa uhalisia. Kwa hiyo milango iko miwili, utachagua mwenyewe. Kama mtoto wako atakuja mtu kumposesha, akamposesha, ukafata tu mali ya mtu, ukafata cheo cha mtu, ukafata ule uhandsome wa mtu, au ni binti unafata mahipsi, unafata nini, bila kuangalia vigezo, kutakuwa kuna hatari, hatari, hatari kubwa sana duniani na kuna hatari kwenye dini. Visa viko vingi vya watu wacha Mungu ambao hawakutaka kuwaposesha watoto wao kwa watu wenye utajiri, kwa watu wenye ufalme, wakawaposesha kwa watu wenye uchamungu. Chukua kisa cha Saidu ibni Musayyibi au Saidi bin Musayyabi. Wanachuoni wamesema hapa inaweza kuja kwa fatha na kwa kisra ni sawa. Saidu bin Musayyabi au Saidi bin Musayyibi. Huyu ni tabi huyu. Unajua huyu tabi huyu alipata nafasi moja ya bahati kumuoa mtoto wa sahaba mkubwa saba, alimuoa mtoto wa Abi Huraira radhiallahu anhu. Alipata nafasi, Said ibn Musayyib alipata nafasi ya kumuoa mtoto wa Abi Huraira. Alikuwa na binti mzuri, mwanachuoni, lakini alifanyaje? Alikuja mfalme kuposa, kumposeshea mtoto wake. Alimrudisha, akamuozesha mwanafunzi wake ambaye alikuwa hana uwezo wa chochote wala lolote. Mifano iko mingi, hatuendi huko kwa sababu ya kurefusha hizi video isiwe ni ndefu. Kwa hiyo tunaishi hapa. Sifa ziko nyingi, lakini turidhike na hizi tano. Tunazo sisi waoaji na mnazo nyewe waolewaji. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi.